Nimefundishwa kuinua. Nina uwezo wa kulea watoto wangu mwenyewe. Kuna mama amelegea legea, umelegea legea tu. Kucha ndefu lakini kichwani. Usifuge kucha wakati una hela. Utashindwa kufanya kazi. Sema amina. Fuga kucha wakati una hela za kutosha. Ndio unaenda watu wanakutengeneza. Sasa unaenda kutengeneza hela huna, utanunua shamba wewe? Tunataka wanawake ambao wanalitazama shamba, analinunua mwenyewe. Alafu sheria ya wema iko kwenye nini? Kwenye kinywa. Hakuna mwanamke yeyote ambaye ni mjasiri akafanya kazi kwa bidii na akaitengeneza nyumba yake, akaenda kwenye kesi ya familia akashindwa. Lakini kama wewe ni ovyo, hauwajibiki, hauna kitu chochote, imetokea kesi, mume wako anakusumbua na nini, unampeleka mpaka kwa wazazi, mnaenda kuongea mara pale, watakusikiliza, wataishia kuambia tu, mwanangu vumilia, ni ya kawaida, mchukuliane. Mwenzako hawezi kuonywa kwa nguvu, kwa sababu na wazazi wake wenyewe wanaponea kwa huyo huyo mtu. Nguvu ulionao ya kiuchumi itasababisha wakwe zako wasimame pamoja na wewe.
Yes.
Sio kwa sababu eti umezaa watoto pale. Inawezekana huyo baba naye amezaa sehemu nyingi tu, Kilimanjaro, Masama, wapi. Watoto sio issue, nguvu ya kiuchumi. Na hilo ndio nakuombea Bwana akakuinue mwaka huu.
Napokea.
Ulitazama shamba akanunua kwa pesa yake mwenyewe. Pesa yake nini? Mwenyewe. Oh, mimi naona mambo yangu hayaendi vizuri, nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini. Sio kweli. Wote sisi baba yetu ni Adam. Wote sisi baba yetu ni nani? Ni Adam. Tena wewe unajiona umezaliwa kwenye familia ya kimaskini, una nafasi nzuri ya kupata sifa kwenye familia yako. Kwa maana hakuna aliyekuzidi, wewe utakwenda kuwa namba moja.
Amen. Amen.
Lakini aliyezaliwa kwenye familia ya matajiri ana kazi ya kuwavuka wale watu. Lazima uondoke kwenye bonde hilo la ajabu.
Yes.
Wakati mwingine mama unajichukia. Oh, mimi kwa kweli nina shida, nina watoto watatu na watu wananisema vibaya kwa sababu kila mtoto ana baba yake. Sijui nina laana gani. Hiyo sio laana. Hiyo sio laana. Soma maandiko vizuri. Mungu anasema nitabariki uzao wa nini? Wa tumbo lako. Mwenye tumbo ni mwanamume, mwanamke. Hakusema watoto waliozaliwa na baba mmoja. Sema amina. Nitabariki uzao wa nini? Wa tumbo lako. Uzao wa tumbo la mwanamke ndio mwanamume ana tumbo. Hebu shika tumbo lako mama, sema uzao wangu umebarikiwa. Kwa sababu Mungu anaelewa ya kwamba huyu wa kwanza huyu ulidanganywa shuleni, akili hazijafanya nini? Hazijakomaa, au ulibakwa, lakini ukawa mwaminifu ukaitunza mimba mpaka ukazaa. Wewe ni mtu mwema sana. Alafu ikatokea ukaenda, akatokea ninja mwingine akajisogeza sogeza, akadanganya danganya, akaonekana mwema, ukakubali. Ulivyokubali tu jamaa amekuachia mtoto kachomoka, umemlea. Wewe unatakiwa kuwa mchungaji wewe, sema amina. Kwani wangapi wamepokea mimba na wameua? Usije ukamdharau mtu eti kwa sababu amezaa watoto tofauti. Kuna sababu nyingi. Kwa nadhani watoto wote hao waliozaliwa wote wamezaliwa kwenye zinaa? Hapana. Wengine wamezaliwa kwa sababu ya neno moja linasema asante. Kwa sababu ya maisha magumu ya familia, wazazi wamekuwa na hali nini? Ngumu, mama anaumwa, Binti anatafuta hela kwa wajomba zake ili ampeleke mama hospitalini, anakosa. Anaenda huko na huko anakosa. Anakutana na ninja mmoja anamsaidia, na mwisho wake anasema nini? Asante. Unakutana na mtu ameteswa na familia yake, huyu ni mjane, ameteswa, amenyang'anywa mali zote na watu, akatokea mtu tu akaamua kumsaidia, kumsimamia na hata kuwapeleka watoto wake nini? Shule. Baadaye anasema nini? Asante. Hawa mabinti zetu hapa wanapewa tu lifti za bodaboda, sema amina. Anatolewa Sepetini Mianzini, anasaidia bodaboda tu. Anasema naye nini? Asante. Ndio maana Yesu aliona haya mambo ni mazito, akasema waacheni watoto wadogo wote waje kwangu, ufalme wa Mungu ni wao. Kwani hata kama we haumjui baba yako, hiyo usijali, kwa maana Yesu ameshasema ufalme wa Mungu ni wako.
Yes.
Wewe kama umeshaupata ufalme, una haja ya kumtafuta Moleli tena? Kama umeshapata ufalme, una haja ya kumtafuta chua? Hakuna haja ya kumtafuta chua wala Masawe. We mwangalie Jehova Shama, amemaliza kila kitu.
Yes.
Ndio ya Biblia inasema mwapotea bure kwa sababu hamyajui nini? Maandiko. Yesu akiwa mwana falsafa wa hali ya juu aliangalia mambo yote haya. Ndio maana alimtuma Kristo awe faraja kwetu. Yeye ni yote katika yote. Na usije ukamdharau ukamwona binti pengine yuko kwenye hali ngumu, kwa sababu hujui amepita hapo kwa ajili ya jambo gani. Na haya ndiyo matatizo yanapotokea. Tena hao watoto ambao wanakataliwa kataliwa wanapata neema kubwa sana. Mmojawapo ni yule aliyekuwa rais wa Marekani, Obama. Alikataliwa na wazazi wake, hakutunzwa na nini? Na wazazi, lakini akawa senator mpaka rais wa Amerika. Alafu watu wote kila mmoja asema ndugu yetu, ndugu yetu, ndugu yetu, ndugu yetu. Ninamwomba Mungu akakufanikishe mpaka wale wote waliokutenga wakakukubali.
Yes. Amen.
Alafu usijenge kujichukia. Kama kuna watu wanakuchukia, achana nao, wala usihangaike kuwaombea mabaya. Kwa maana Mungu amesema nitakubariki mbele ya macho ya nani? Ya adui zako. Ukimwombea adui yako kufa, ile baraka haiji. Ili baraka ije, lazima adui yako aishi, ili kwa macho yake aone jinsi Bwana anavyokwenda kukuinua. Usikubali moyo wako kuinama. Bwana akakufanyie mema.
Napokea.
Hata mawazo ya Mungu, yeye anatuwazia nini? Mema.
Amen.
Anatuwazia mema. Ninajua katika kongamano hili Mungu anakwenda kuwaonekania. Unaweza ukasema kwamba unafahamu mimi tatizo langu, nimeteseka muda mrefu sana sana sana, nimeenda huko na huko, madaktari wamesema kansa, kansa itaondoka. Mimi sizungumzi, ninaona wingu la baraka na watu kwenda kufunguliwa.
Yes.
Sijaja leo kuhubiri, mimi nimekuja tu kufungua mkutano. Ndio maana umeona sijasimama na Biblia hapo. Mimi nikianzaga kuhubiri, ujumbe wangu mwisho, yani ukiwa mfupi sana, ni masaa 3. Masaa mangapi? Ndio wazee wanavyokwenda masaa ngapi? 3. Ila nitakuja siku moja.
Amen. Yes.
Ila ninachotaka kitu kimoja, Bwana akapate kuwabarikia.
Amen.
Yeah, akawabarikie. Ninaliona wingu la neema. Mambo ya uvivu uvivu weka pembeni. Sasa ngoja niwape mstari wa mwisho sasa kuhusu masuala ya kazi, makazi. Nisomee 128 pale Zaburi, mstari wa kwanza mpaka na watatu. Alafu watu utaona wanakwenda kubarikiwa wenyewe tu, wanakwenda kubarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Punguza kufuga paka, fuga kuku. Sasa mimi siku nyingine nikija hapa nikauliza nani ana imani, ukinyanyua imani hivi nakwambia njoo, nakuuliza una ng'ombe wangapi? Nisomee mwanangu pale.
Zaburi ya 128 kuanzia mstari wa kwanza.
Aha.
Heri kila mtu amchaye Bwana,
Heri kila mtu amchaye Bwana,
aendaye katika njia yake.
aendaye katika njia yake.
Taabu ya mkono wake hakika utaila.
Unaona hapo sasa taabu ya nini?
Ya mkono wako.
Mungu ameapa hakika utaila. Kwamba huwezi ukala kitu ambacho hujakifanyia nini?
Kazi.
Kazi. Ndio maana unakuta wengi hapa sura zimekaa, utadhani wako kwenye kambi ya jeshi. Yaani unadhani wametoka kwenye mazoezi ya kijeshi. Hata ukipaka mafuta yanaonekana. Sema amina. Unafahamu mtumiaji wa mafuta kila siku anajulikana. Na anayepaka tu siku ya Christmas na Pasaka anajulikana. Mwili uliozoa mafuta unajulikana au haujulikani? Ha? Hata kukohoa kwa mwenye pesa na asiyekuwa na pesa kuko tofauti kabisa. Nikwambia anapokohoa asiyekuwa na pesa, lakini mwenye hela, Bwana akabadilishe kukohoa kwako. Nasema Bwana akabadilishe kukohoa kwako.
Yes.
Hebu endelea hilo andiko.
Mstari wa pili. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mstari wa tatu. Mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako.
Hey! Hey!
Yeah.
Kazi ya mikono yako nitafanya nini? Nitaibariki. Onyesha kazi mwanangu, la sivyo utatoroka Arusha wewe. Alafu mkeo atakuwa kama limzabibu vyumbani. Alafu watoto kama miche ya nini? Ya mizeituni. Ndio ile mtu anakuambia, oh, huyu baba huyu sijui huyu mama huyu amemloga mumewe. Mumewe akitoka nyumbani hivi na hivi, sijui amekula limbwata huyu hivi hivi na hivi. Hakuna limbwata mwanangu. Ukiona hapo ujue kuna mzabibu ndani. Mzabibu. Mzabibu. Alafu kwenye vyumba unaona mwanaume hatoki ndani, sema amina, kwa sababu ya mzabibu. Lakini kama ndani ya nyumba kuna mndulele, unaelewa mndulele? Ndio unakuta mzee anatoka asubuhi anarudi saa 6 usiku. Lakini mzabibu mzee hachezi mbali. Mpaka wanasema hili baba jinga sana hili hapo. Aende wapi? Kuna mzabibu ndani. Yes, kuna mzabibu. Hey, hey, hey. Yes. Hey, hey, hey. Kuna mzabibu. Sasa jiulize, nyumbani kwangu kuna miche ya mizeituni, alafu matoto yamekuwa kama miche ya mizeituni. Huwa nashangaga, naonaga watu hapa Kipleft, mnara Mwenge huu, eti watu wanaenda kupiga picha pale. Kichwa kinafanya kazi kweli? Eti harusi anaipitisha pale. Kwanza ukienda kwenye ule mnara Kipleft ukipiga picha za harusi, na ndoa yako itakuwa inafanya nini? Inazunguka namna hiyo. Eti mtu anakaa kwenye barabara anapiga barabara kwenda Tengeru ya kwako. Wajanja wote wanapiga mashamba ya vitunguu, mashamba ya anapiga na ng'ombe.
Yes. Yes.
Huu Unapiga wenzako wanapiga picha cell phone, wanapiga mashamba ya vitunguu, mashamba ya mpunga, hivi na hivi. Wewe uko barabarani chui, eti chui. Kuanzia leo badilika wewe, sema amina, badilika kuanzia leo.
Yes.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Nataka mkafanye nini? Kazi. Yaani yote hiyo kazi. Kafanye kazi yako, kafanye shughuli zako, na Mungu atakwenda kuwabariki.
Amen.
Ninamwomba sana Mungu akapate kuwabariki.
Amen.
Unaweza kumwambia mchungaji, mimi kazi napenda kufanya, lakini wameniambia figo yangu mbovu. Ukisema na kansa. No. Mungu atakuponya sasa hivi kansa, alafu ukafanya kazi.
Yes.
Sasa la kukueleza jambo hili ni moja. Nina jambo moja tu la kukueleza.
Yes.
Katika huu mkutano watumishi wanakwenda, wagonjwa wote watafunguliwa. Kwa maana Yesu yuko tayari kuwasaidia watu nini? Wote. Amen.
Amen.
Lakini nataka wagonjwa watatu, wawili wanasumbuliwa kansa, mmoja anasumbuliwa figo, yes, na kuna mwingine pafu lako upande mmoja limeharibika.
Prophesy.
Hao nataka wasimame.
Prophesy, Papa.
Usishindwe kufanya kazi kwa sababu ya tatizo la kizazi. Wewe ambaye unasumbuliwa na kidonda kwenye mfuko wa uzazi, simama pale. Njoo mbele mama. Alafu kuna mmoja alipigwa, wengine wote tulia kwanza, mtahudumiwa. Nataka hao nataja. Mwingine alipigwa, alafu hii ngoma ya masikio ikafa, ilipasuka. Ndio baraka zote zitashuka, watumishi wa Mungu wako hapa. Anayesumbuliwa na figo yuko wapi? Tunataka wote mkafanye kazi. Kuna neema kubwa sana ambayo msimama tu mama. Njoo kidogo, mpatie kiti, mpatie kidaka moja. Wewe ambaye ulipigwa alafu sikio lako likaharibika, njoo. Hata sisi tulipigwaga sana. Ndio maana natamka hili. Sikio lako lipigwa alafu likapasuka. Njoo mara moja. Uligongwa na kitu, sikio lako halisikii. Ni dakika moja tu. Huyo muulize nini wewe mama?
Nasumbuliwa na tumbo kuanzia mwaka 2007. Nikaja tena nikawa nasumbuliwa na sikio.
2000
Nikaja hapa kwa nabii akaniombea, lakini tangia jana tumbo limeanza tena kunisumbua.
tumbo. Okay. Mshike tumbo lake. Amani ya Kristo iwe juu yako na mateso hayo yasirudi tena. Amen. Jina Bwana litukuzwe. Okay. Mama wewe ni nini? Figo mkono upi?
Mikono, figo zote
Upande upi unauma?
upande huu ndio.
Aha. Hebu sogea kidogo. Weka hapo hapo, simama, weka mkono wako juu. Weka mkono wako tembea juu. Amen. Binti njoo mara moja. Amena. Nipe mkono binti. Amen. Mguse figo upande ule. Weka tu mkono chini ya figo yake. Kwenye figo. Aha. Asante Mungu kwa kumpa mama huyu figo mpya. Mpeni Bwana makofi. Tafuta maumivu mama. Haitarudi tena. Nenda na amani ya Bwana.
Amen. Amen.
Baba yangu ni nini huyo?
Halo, anasema
Unaumwa nini baba?
eh? Naandika
Figo.
figo nauma, figo zote.
Upande upi? Zote mbili. Amen. Njoo kijana. Simama hapo hapo. Shika figo hivi. Taratibu, gusa mbili zote. Nalibariki jina lako Yesu Kristo kwa kumpa baba huyu figo mbili mpya.
Mpe Bwana makofi, glory.
Hallelujah. Yes.
Baba, umekuwa unaenda kwenye dialysis eh? Naona wamemwekea hapo. Niangalie baba, mwambie dada baba aminye hiyo figo angalie.
Ndio, nasikia naumwa nisiumwe tena.
Angalia sasa inauma tena saa hizi?
Naumwa.
Haitatokea tena baba.
Hallelujah.
Mungu wa Israeli amekuweka huru.
Amen. Yes.
Naomba unielewe kitu kimoja. Hebu simama pale niondoe hilo pepo la uvivu hilo. Ninamshukuru Mungu kwa kuzindua rasmi kongamano hili. Ninamwomba Mungu wa Israeli na mfalme wa amani akawabariki na kuwainua, akawatendee wema na wepesi, na watu wakafunguliwe katika mahitaji yao yote.
Mm. Amen. Yes. Amen.
Hem, tulia kidogo. Kuna huyo mama mmoja, sikio lako la upande huu lilikuwa na tatizo, husikii kabisa. Pita mbele mara moja. Naomba upite mbele mara moja, uliumizwa sikio lako. Usije ukapoteza hivi vitu vingine, mnakaa mnasumbua sumbua, ni mbaya sana.
Yes, Papa. Move aside, Papa. He's here.
Ni sikio la upande upi mama? Njoo mara moja.
Yes.
Leta vizuri. Nyingine. Asante Mungu kwa kumpa ngoma mpya ya masikio. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Uko wapi ulikuwa usikii?
Hili hapa la
Haya, hapa ziba hivi. Yeah. Sema baba, shangazi, mjomba.
baba, shangazi, mjomba.
Nenda. Hapo.
Mimi nimefanyiwa operesheni nyingi sana.
Ha?
Operesheni.
Mama ubarikiwe. Umefurahi? Haya, hapo? Ni nini huyo?
Matatizo ya kutoka mkojo vizuri.
Kibofu. Una miaka mingapi?
38.
Hapana, hutakiwi kupata tatizo hilo. Sijui umenielewa hapo.
Ndio.
Mama yako yuko hai?
Ndio.
We mtoto wangapi kwa baba?
Mimi ni wa pili kwa mama
Wa kwanza alikuwa kike wa kiume?
wa kiume.
Amen. Amani iwe juu yako.
Amen.
Nasema amani iwe juu yako. Weka mkono hivi. Asante Mungu kwa neema yako ambayo umeweka juu ya mwanao na amani kuu ambayo imemzunguka. Kibofu hiki na kifungua. Pokea kibofu kipi cha mkojo. Hakuna mwanadamu yeyote duniani atakaye kukataa kuanzia sasa, na mkojo wako utatoka salama.
Amen.
Bwana, nataka umpende sana mama yako.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Edson.
Yeah, uangalie kabisa. Unaweza ukakasirikia watu wote duniani au baba yako, lakini sio mama yako.
Ndio.
Kwa maana kuna nguvu ya tofauti ndani ya mama. Biblia inasema kwamba shika sana sheria ya mama yako na usahau mausia ya baba.
Ndio.
Na hata kama mama amezungumza jambo hulielewi, usijaribu kuzungumza kama wewe unajua kuliko yeye, na usimwandareti kwa sababu yeye ni mwanamke.
Ndio. Ndio.
Ukifanya hivyo tu haya matatizo hayatatoka.
Asante.
Uko tayari kunyenyekea au nimekuudhi?
Hapana.
Sema, weka mkono juu. Sema, Mungu, kuanzia sasa mama yangu atapata nafasi kubwa kwenye maisha yangu, na maudhi yale hayatarudia tena.
Amen. Kuanzia sasa mama yangu atapata nafasi kubwa kwenye maisha yangu na maudhi yale hayatarudia tena.
Nitakase, nisamehe na unitie nguvu.
Nitakase, nisamehe, nitie nguvu.
Amina.
Amen.
Wewe ni mzima.
Amen.
Ulikuwa unasikia maumivu mwanzoni?
Ndio.
Ulikuwa unasikia maumivu?
Ndio.
Hebu gusa, tafuta maumivu hayo. Finya kwa nguvu. Unasikia tena?
Amina.
Nenda ukanywe maji. Kunywa maji, mkojo utatoka vizuri kabisa. Na una bahati mama yako yuko hai.
Amen. Ndio.
Nenda kamkumbatie. Mwambie mama, nakupenda.
Asante. Amen.
Nichukulie mimi kama toto jinga, lakini leo nina neema.
Amen.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo ukabarikiwe na Bwana.
Amen.
Baraka na neema ya Mungu iende pamoja nawe.
Amen.
Bwana akakuonekanie katika mambo yako yote, na katika semina hii ukapate kufunguka na kufunguliwa.
Amen. Amen.
Upendeleo na uaminifu wake viende pamoja nawe, na roho ya uvivu ndani yako na kwenye familia yako ishindwe.
Amen. Amen.
Nenda ukawajibike.
Amen.
Kwa mamlaka niliyopewa na huduma hii na Mungu mbinguni, ninaifungua rasmi kongamano hili.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen.
Hallelujah. Yes.